Yara Tanzania ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji na usambazaji wa mbolea nchini Tanzania, Rwanda pamoja na Burundi. Tumekuwa kwenye biashara hii ya mbolea hapa Tanzania tangu mwaka 2005 na tumewafikia wakulima wengi sana kwa njia ya kuwasambazia na kuwapatia elimu. Lakini kikubwa nilichowaitia hapa ni kuhusiana na mbolea yetu mpya ambayo inaitwa YaraMila Otesha. Mbolea hii tuliizindua mwaka jana mwezi wa 8, na mwaka huu kwa sababu tunataka mkulima aweze kunufaika na kupata mavuno mengi, tumeleta punguzo la bei. Katika kuunga mkono serikali kwenye punguzo la bei na kumfikishia mkulima mbolea kwa bei nafuu, Yara tumekuja na punguzo hilo la mbolea hii ya kupandia ya YaraMila Otesha. YaraMila Otesha ina faida nyingi kwa mkulima pamoja na kwa muuzaji. Lakini ukiangalia yenyewe kama yenyewe, mbolea ya YaraMila Otesha iko katika fomu ya vipunje punje, na kila punje moja ina virutubisho zaidi ya 7. Virutubisho hivi ni muhimu sana katika mmea. YaraMila Otesha pia ni lishe linganifu kwa mmea, na lishe linganifu ni kama tunavyosema mtoto mdogo anahitaji virutubisho vingi anapozaliwa na mpaka anapokuwa kuwa mtu mzima, kuna virutubisho katika kila stage inayohitajika. Sasa hii YaraMila Otesha yenyewe ina virutubisho vile stahiki vinavyohitajika kwa yule mtoto au kwa ule mmea unapokwenda kupandwa, kuweza kuongeza mizizi ili iweze kuongeza mizizi, machipukizi na kadhalika kwenye mpunga na kwenye mazao mengi. Mbolea hii una uwezo wa kuitumia kwenye mazao mbalimbali, ambapo katika msimu huu wa mvua nyingi upande wa kaskazini inaweza kutumika kwenye zao la mpunga, mahindi. Kusini kule sasa hivi wanapanda viazi, lakini vile vile mbolea hii unaweza kutumia kwenye mboga mboga. Kwa hiyo ni mbolea ambayo imeangalia upande wote wa mkulima na mazao. Faida zingine ambazo mbolea hii ya YaraMila Otesha inayo ni kwamba haichachushi udongo ukilinganisha na mbolea zingine ambazo tumekuwa tukizisikia kwenye masoko. Kama nilivyoelezea, YaraMila Otesha inachochea utoaji wa mizizi, hivyo kufanya mmea kuwa imara muda wote. Mizizi inapokuwa mingi inamaanisha kwamba ule mmea unaweza ukajishikilia na ukawa uko strong, una nguvu kwa ajili ya kustahimili mikiki mikiki hapa na pale. Kama nilivyoongea, pia huchochea machipukizi mengi yanayotoka kwenye huchochea machipukizi mengi yanayoleta mavuno mengi katika zao la mpunga. Mbolea hii ni ya NPK. Yara Tanzania ina sambaza na kuzalisha mbolea za NPK ambazo ni YaraMila. Ukikutana na jina la YaraMila ina maana hiyo mbolea ni ya NPK. Kwa hiyo Yara Tanzania inasambaza mbolea za NPK ambazo ni lishe linganifu kwenye mmea. Na mbolea hii sifa yake kubwa ni kiwango kikubwa cha aina ya kirutubisho kinachoitwa phosphorus. Kwa hiyo unapotumia, wakulima ambao wametumia zaidi ya 50% wameweza kupata ongezeko la mavuno, mazao bora na pia kupata faida kubwa. Kuna kesi ambazo tumekutana nazo, mkulima alikuwa anapata gunia 3, lakini alipoanza kutumia lishe linganifu ambayo inasema kuna hii alipandia mbolea ya YaraMila Otesha na akaja akakuzia YaraVera Amidas ambayo ni mbolea ambayo ina virutubisho kwa ajili ya kukuza ule mmea. Huyu mkulima aliweza kupata gunia zaidi ya 16. Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu mkulima amepata ongezeko la mavuno na amepata mavuno bora ambayo akipeleka sokoni Na akipeleka mashineni kama ni mpunga au ni mahindi, pia yatagombania kwa sababu ya ubora wake, hayavunjiki na yana uzito, hivyo kufanya ule unga au ule zao kuwa bora zaidi. Asanteni.